Hey, mambo vipi traders, karibuni sana katika YouTube channel ya Swahili Smart Money Concept, na katika video hii ya leo nitakwenda kuelekeza ni kwa namna gani ambavyo unaweza tuka trade invalidations, na kama kwa wale ambao labda ni mara yao ya kwanza kuvisit na kufungua kuangalia video katika channel hii, ningependa kuomba msubscribe ili basi tuendelee kusapotiana. So msubscribe kwenye YouTube channel hii kwa kubonyeza neno subscribe hapo kwenye screen yako, and then unaweza uka like, uka comment na ukashare pia baada ya video hii. So moja kwa moja turudi kwenye darasa letu ambapo nimesema nitakwenda kuelekeza ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tuka trade invalidations sokoni, kwa maana watu wengi wamekuwa wakitamani kujifunza na wakitaka kuelewa invalidations kitu gani. Imekuwa ni concept ambayo imekuwa ikichanganya vichwa vya watu wengi sana kwa siku za hivi karibuni, na hii ni moja ya smart money concepts ambazo zinazidi kuevolve na kutokea na kuchipukia na ambazo zinafanya zinaleta mapinduzi makubwa kwenye trading. Inasaidia sana na kuweza kupata opportunities ambazo kwa mara nyingi katika miaka ya nyuma traders wengi walikuwa hawa trade na walikuwa hawapati opportunities, kwa sababu hizi invalidations ni kama kitu ambacho kimevunjwa. So watu wengi wakiona kitu kimevunjika, basi wanakatia tamaa, wanaona ni dhaifu, lakini sisi tuna trade invalidations kama opportunities ambazo zinaweza kutusaidia sisi kupata entry nzuri zaidi sokoni. So nitakwenda kuelezea invalidations, lakini invalidations zipo za aina mbalimbali. Kuna ziko za aina tatu: kuna failed invalidation, kuna normal invalidation na kuna invalidation X. Lakini katika video hii ya leo nitakwenda kuelekeza kitu kinachoitwa normal invalidation ambayo ni kama hii structure unayoiona hapa. So kama ukiangalia hii structure hapa, unaona tulikuwa tuna move, tulikuwa katika uptrend, tulikuwa tuna move kwenda juu, we are moving to the upside, tulikuwa tunatengeneza higher highs and higher lows. So baada ya some time tumekuja kuona soko limetengeneza kitu kinaitwa change of character, okay? So tunaona hapa kuna change of character, soko limevunja higher low, lime break one of the criteria ambayo inatufanya sisi tutambue kwamba hii movement ni uptrend, na sisi tunaona kwamba hapa hii ni indication kwamba buyers are now losing control of the market, kwamba buyers wanapoteza nguvu ya soko, na maana sasa ni muda ambao sellers wanaingia hapo, wanaingia sokoni. So ndio maana ya kuona change of character. So ukiona change of character, yani nipate tools ili niweze kuonyesha kwa urahisi zaidi. Okay. Yeah. So tumeona change of character, tumeona change of character wapi? Let me show you hapa. Tumeona change of character hapa, okay. So katika line hii ni change of character ambayo imetokea. Oh, sorry. Okay, ni change of character hapa ambayo tunaishorten kwa kuandika CHoCH, wengine wanaita ni shift in market structure, okay. Kwa unaweza kusema ni shift in market structure au change of character. So hii ni change of character au shift in market structure ambayo inaandikwa kama SMS, shift in market structure, okay. So baada ya kuona shift in market structure, tunaona soko limevunja na kuja kufanya retracement. Sasa watu wengi wanaweza wakawa wanasubiria entry katika maeneo haya, okay? Entry katika eneo hili ambapo kunaweza kuwa na order block yetu ambayo tunaitumia, ambapo kutakuwa na bearish order block hapa. Sasa hii mara nyingi unakuta ina fail na watu wengi wanakosa entries, kwamba price inashindwa kuja kutouch our order block, okay, our bearish order block. Sasa inashindwa kutouch bearish order block up, then ina turn inaondoka. So why ina happen hivyo? Ni kwa sababu hapa kunakuwa na invalidation. Invalidation gani? So what happens ni kwamba hii area hapa, hii area hapa, hii ni invalidation zone, okay? Area hii kwamba hapa kila ile hizi ni areas ambazo ni sasa, hii ni last created ambayo ilikuwa before tutengeneza hii, tutengeneza hii higher high. So hapa ni moja ya sehemu ambayo tunatafuta, oh sorry, hiyo ni sehemu ambayo tunatafuta nini? Tunatafuta invalidation. Okay, sorry, nimefuta kwa bahati mbaya. Okay, tulikuwa tuna move to the upside sababisha change of character, so tuna expect soko lirudi ili liguse hapo and then iendelee. Okay, so hapa ndo nilipoelezea kuhusu change of character au shift in market structure hapa, hii shift in market structure. Na so katika invalidation tunaipata wapi? Invalidation tunaipata hapa, okay. Hapa ndo tunakwenda kupata invalidation yetu, kwa sababu tunapata invalidation katika sehemu tuli expect soko baada ya kuvunja likaja Tuka expect labda soko litakuja ifanye nini? Litakuja li respect hii higher low afu liendelee kwenda juu, lakini limeshindwa kufanya hivyo. So area ambayo tunaita ni area of invalidation ni hapa. So structure ya normal invalidation inakuwa ni hii, okay? Tunachukulia hapo entry yetu, okay? Ndio jinsi ambavyo tunachukulia entry yetu, na ndio maana unaweza kukuta kuna baadhi ya traders wanakosa entry hapa, wameweka order block na soko linakuja linakataa ku respect hii order block, okay? Mwisho wa siku inakuja inaishia maeneo haya ina lose. Maana yake limefanya hivyo kwa sababu hapa kulikuwa na nini? Kulikuwa na area ambayo ni invalidation, okay? Ni normal invalidation, invalidation zone ilikuwepo hapa ambayo sasa imekataa kuwa ili soko lilivunja and then limekuja limerespect hii. Kwa hiyo mara kwa mara ukiona structures kama hizi inatakiwa uanze ku look out for your invalidation zone. Tafuta invalidation zone kama hii alafu ndio uta trade hapo, okay? So tuende kwenye structure yenyewe tuangalie huku, okay? So hii ni chart yenyewe, real chart, okay? Hii ni real chart yetu. So ukiangalia katika chart hii tunaona soko lilikuwa lina move chini and then sasa limetengeneza nini? Movement ya kwenda juu, okay? Kuna hii movement. After then limekuja limevunja hapa, okay? Look at this area, okay? Hii area imevunjwa. Hiki ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiongea hapa kwamba hii ni nini? Shift in market structure, okay? Kwa hii ni shift in market structure imetokea hapa. Baada ya kuona shift in market structure hapo, ukiangalia closely katika movement hii unaona kabisa ni kwamba soko lilivyokuwa lina sell hapa lilitengeneza order block hii hapa, tengeneza hii bearish order block, okay? Kulikuwa na hiyo bearish order block ambayo soko lilitengeneza, okay? So ukicheck hiyo bearish order block ambayo kulikuwa na break of structure hapa, kulikuwa na break of structure hapa, na ndio maana tukatengeneza nini? Tunasubiria retracement. Sasa wakati tunatafuta retracement, tumejikuta katika kufanya retracement, unaona soko limetengeneza nini? Limetengeneza structure ambayo ni invalidation structure, okay? Ya normal invalidation. So ukiangalia tu hapa unaona kabisa hii ni area nzuri ambayo sasa wewe umeanza kuona structure normal invalidation imeanza kujitengeneza. Sasa unachokifanya, hii ndio zone yako ambayo utaitafutia nini? Hii ni zone ambayo utatafutia hapo. Hapo ndipo tutakuja tutafutie nini? Tutafutie candle yetu ambayo tutaitumia kama invalidation zone, okay? Ambayo itakuwa ni invalidation level ambayo itakuja kutumika kuwa respected, alafu soko lifanye nini? Soko ligeuze, okay? So hapa kama unavyoona structure iliyopo hapa, okay? Hii ni structure iliyopo. So what we do, tunatafuta hapa last nini? Last bullish candle kabla soko halijashuka chini likavunja juu, okay? Sio tumeelewana? Kabla soko halijashuka chini hapa tunatafuta last nini? Bullish candle ambayo ni hii hapa. Sasa hii ndo tuna extend to the right. Hii ndio invalidation level yetu ambapo tutachukulia entry hapa. Okay? So kama unavyoona hapa. So tunasubiria soko liguse. Okay. So kama unavyoona hapa soko limefanya nini? Limefanya retracement. Okay. So limefanya retracement hapa ni ile ambayo unaweza kaingia, lakini ukiangalia hapa kuna high amount of wick rejections. Kuna wick rejections nyingi sana zimetokea hapa, okay? Wick rejection ni kubwa sana hapa. Area kama hii ukiingia ukaona kuna wick rejections nyingi kama hivi, tunaanza ku look out for areas of liquidity. Tunaangalia areas zenye liquidity kwa sababu hii ni kama market was consolidating hapa, okay? Hapa soko kama lilikuwa lina consolidate hapa. It's like a consolidation area ambayo hii ni area ambayo tunaita ni trap. We have to be very careful kwa sababu hii ni liquidity pool. Hapa kuna liquidity pool ambayo lazima market ili grab. So area kama hii ni area ambayo kunakuwa na liquidity kubwa soko, kunakuwa na liquidity ambayo ni kubwa sana hapa. Kwa hiyo huwezi uka trust these areas. So just by kama mimi katika trading yangu siwezi nika trade hii kwa sababu naona pia hapa kuna equal highs, okay? Kama mtu anaweza kaangalia vizuri kuna equal highs, kuna hii, kuna hii. Hizo ni equal highs, okay? Ni equal highs zimetengenezwa. So hizi ni area of liquidity ambazo lazima market ije grab. So ziko ndani ya zone yetu, lakini we have to be careful. So tunavyoamua ku trade hapa, lazima tujue kwamba hapa kuna liquidity itatokea. So tunachokifanya nini? Tunaweka stop loss yetu maeneo ambayo ni salama zaidi, kwa sababu naamini soko linaweza grab liquidity, lakini linaweza likajaribu kushuka chini likarudi juu, labda likamove hapo, unaona, likaja likapiga kiasi hicho, afu ndo likaendelea kusell. So unaona kabisa inakuwa limeshapiga liquidity hapa, unakuwa na buy side liquidity ambayo tayari inakuwa imekuwa swept hapa. Kwa hiyo cha kufanya lazima ukiona area kama hii ambayo ina range, the range in market hapa iko high zipo, hii ni area of liquidity. So hapa kuna liquidity pool kubwa. So tunachokifanya sisi tuna trade, lakini tunatakiwa tuwe very very careful, okay? So hapo tunaingia katika, tunaingilia hapa Okay. Maeneo ambayo baada ya retracement hapo ingilia hapo, okay. Baada ya kuona retracement, kwa sababu hiyo ni invalidation zone, utaingilia hapo. Stop loss unaweka hapo nje, okay. So unaweka stop loss yetu hapo, tutaweka stop loss yetu hapo maeneo kabisa imejiweka, alafu TP tutaweka hapo, okay. So kikubwa ni kuelewa how we risk. Lazima urisk vizuri. Unapoweka stop loss lazima ujue sababu kwa nini umeweka stop loss maeneo hayo, okay. Lazima ujue kwa nini stop loss yako umeiweka maeneo hayo. Hauweki tu stop loss sehemu fulani kwa sababu umejisikia kuweka sehemu hiyo. There is always a reason. Kuna reason kwa kila decision ambayo unaifanya kwamba unaweka stop loss hapa why. Kwa hiyo stop loss tunaweka nje kidogo ya hii zone kwa sababu tayari tumeona some indication kwamba kulikuwa na nini? Kulikuwa na liquidity, okay? Hiyo unaona. Tuliona hapa liquidity ilitengenezwa, okay? So ndio maana tunaweka stop loss maeneo hayo outside of this zone, kiasi kwamba hata ikitokea liquidity haita tu affect, okay? Okay, price imemiss kidogo zone yetu hapa, okay? So imemiss kidogo hapa na so tunachokifanya hapa tunasubiria tuone kama TP itakuwa hit. Okay, not. Okay. So unaona soko inachokifanya hapa, okay? We look closely hapo, ukiangalia vizuri unaona soko inachokifanya. So ni kama sasa inataka kuiwinda hii liquidity. So hatujui kama itakuwa grab. So lakini nimerudi haya maeneo na sasa linashuka chini. So kikubwa ni kuhold price yako na kubelieve in your strategy, okay? So tuone kama TP itakuwa hit. Okay, there. Okay. So unaona hapa hit, TP imekuwa hit and we have a risk to reward ratio ya ngapi? Ya 4, you see, one, ya 4. So hii ni nzuri. Hii ni nzuri zaidi na ni strategy ambayo ina umuhimu zaidi. Kwa mtu ambaye alikuwa ana trade labda anapata changamoto ya kutrade katika area hii, anajiuliza atatumia order block gani, kwamba kuna order block kubwa sana ilikuwepo hapa na mtu alikuwa anapata changamoto ya kutrade labda order block nzima, hii candle nzima hii, anajiuliza na trade vipi? So unapotumia invalidations unakuwa na entry ambazo ni nzuri zaidi na high risk to reward ratio, okay? Ulikuwa na order block hapa, last blue candle, okay? So ingekuwa ngumu, lakini mtu ambaye ana trade invalidations, una trade hiyo, unachukua hiyo, unachukua that candle, last bullish candle, na extend it to the right, then hapo tunakuwa tuko ndani ya trade yetu, okay? So guys, thank you for watching this video. Ningependa kuomba basi msubscribe katika YouTube channel hii, like, comment na kushare pia. Asanteni sana, nadhani katika video zijazo nitaelezea zaidi aina nyingine za invalidation ambapo kwa sasa hapa nilikuwa naelezea normal invalidation. So next video nitajitahidi nielekeze kuhusu failed invalidation and then another video nitaelekeza kuhusiana na invalidation X. Okay? So thank you for your time. Have a nice day. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii.